Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, ndugu zangu katika Nadu Online TV, leo baada ya kutanguliza hizi shukurani, ningependa niwaambie karibuni sana. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tutakwenda kufundishana dua mujarab sana sana. Dua hii inapatikana katika surati Yasin. Ikitokea kuna mtihani mkubwa labda kwenye familia ama kwenye ukoo ama kwenye mji ama kwenye kijiji, kama kwenye mtaa, ima ni msikiti ama ni sehemu yoyote ile, mtihani ule ni mkubwa, nataka muombe Allah tabaraka wa taala auondoshe. Inawezekana ikawa ni kesi, inawezekana migogoro mikubwa. Nishawahi kuonana na familia ambao wanakwambia kila baada ya mwaka fulani anakufa mtu na muda ni ule ule. Ukiangalia ni nini sababu, ni uadui tu wa kishirikina na masuala mengine. Kwa hiyo ukaona mtihani mzito kama huo, inashauriwa watu wafanye dua hii kupitia surati Yasin. Usomaji wenyewe ni hupi? Utasoma surati Yasin mara 70 katika kikao kimoja. Kwa hiyo endapo huwezi kusoma peke yako, so maana wazetu wa zamani walikuwa mtu akiiona surati Yasin peke 70 hawezi kuimaliza siku moja. Mtu anaweza akakaa ndani hata kama siku mbili, hata kama ni siku tatu, mpaka dua yake iishe, akiamini kabisa analolifanya kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala atapata majibu. Lakini leo iko tayari mtu anafanya biashara kubwa kubwa zinapotea, anajaribu kuhangaika sehemu mbalimbali, hana mafanikio, anahangaika katika kazi mbalimbali, mwisho anaishia madeni na kufukuzwa na kudhalilishwa na masuala mengine. Lakini akija katika mambo yake anaona na kwamba isipokuwa yeye ameridhika. Kwa hiyo nakufundisheni hii dua kama zawadi kwenu, muitumie. Kwa hiyo ukiwa huwezi kuisoma hizo Yasini zote 70 kwa kikao kimoja peke yako, unaweza ukawaomba watu. Kwa mfano sisi unaweza ukawa watu 10, kila mmoja akasoma 7 7 tu, au ukiwapata watu wako 7, kila mmoja atasoma 10 10. Ni kitendo hata cha masaa mawili haifiki, utakuta jambo lako limeshamalizika. Na dua hii mujarabu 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 sana. Hiyo njia moja. Ikitokea uko mwenyewe na kusoma hii sura mara 70 zote hutoweza, wanawachuoni wametoa ufafanuzi ama wametoa njia nyingine ya kutimiza hizi idadi ya mara 70 kwa kupita njia hii. Njia yenyewe unapitaje? Usome surati Yasin kwa muda wa siku 10 mfululizo. Kila siku moja usome mara 7 tu. Sawa eh? Kila siku moja usome mara 7. Utasomaje? Unasoma surati Yasin kila unapofika salamun qawlan min rabbir rahim, katika zile 7 zako, kila unapofika salamun qawlan min rabbir rahim, irudie hilo neno mara 70. Lahum fiha fakihatu wa lahum yad'un, salamun qawlan min rabbir rahim, irudie mara 70. Ukimaliza hapo endelea. Sawa eh? Salamun qawlan min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam ahadi ilaikum ya bani adama la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Utaendelea hivyo mpaka hizo 7 zote zinaisha. Kwa hiyo atakayesoma huyu atatakiwa asome kwa muda wa siku 10 mfululizo. Hapo una madeni, una mikosi, una miziki, hujapata kazi, hujapata kuolewa, umehangaika katika mambo mbalimbali, wachawi wameshakwambia wewe huwawezi, basi Allah tabaraka wa taala atakuondoshea. Mimi nasemaga dua hii inapendeza ifanywe katika matukio makubwa, hasa kama ni ukoo unaandamwa kila siku, watu mitihani, watu maajali makubwa makubwa, watu madhiki, magonjwa, mauchawi, migogoro mizito, hali mbaya ya kiuchumi. Isomwe hii dua kwa nia ya kunuiza watoto wote, ama kama familia yote, ama kama ni ukoo wote, ama kama ni ndo kijiji chote, au kama ni msikiti, au kama ni kampuni, au kama ni biashara, au kama ni kazi, ni wewe mwenyewe. Hii unafanya kwa ajili ya kuomba chochote, aidha unaomba suluhu kwa watu, unaomba wateja, unaomba neema, unaomba kinga, unaomba kurudisha ubaya, unaomba labda kuuza kitu, au unatafuta wepesi katika kazi zako. Biiznillah, ni jambo litaenda kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Namna wafanyaji, hakikisha unafanya istighfari walau 100, kisha ukasema la ilaha walau 100, swali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala 100, kisha utanuiza kwa yale ambayo unayohitaji. Angalia ubani wako jawi pamoja ubani Maka pamoja na ubani Mashtaka ikiwa jambo hilo ni la shari, au kama vile kinga, kesi na masuala mengine, majambo mazito mazito. Ikiwa unatokea kwa ajili ya kukiziwa haja nzuri, neema, kutafuta kheri, wateja, kupata kazi, ndoa na masuala mengine, tumia ubani jawi, tumia ubani dhukra pamoja na ubani kandari. Au ukikosa kandari ni sawa, au ukipata kati ya hivyo vyote viwili ni chochote unaweza ukakitumia biiznillah tabaraka wa taala. Kaa katika hii dua kwa kuwa na yakini Mwenyezi Mungu atakujibu. Hizi ni miongoni mwa asirari kubwa sana na zilizofichwa na wanachuoni wakubwa, lakini kwa kupitia Nado Online TV tukaona tuziseme. Kwa wale ambao wasomaji wa vitabu vikubwa vikubwa watakuwa mashahidi katika hii dua. Dua hii watu wengi sana niliwagaia na walionipa wamenihakikishia majibu mazuri sana, lakini na sisi wenyewe tukiwa tunaitumia Allah anatujalia tena majibu kwa wepesi sana sana. Kama mtakuwa ni nyongeza tu, mkawa mpo wengi, mkaweza kugawana, mkamaliza, mkiongezea na Jaushan Kabiri walau mara moja, itakuwa ni aula zaidi kwenu nyinyi, lakini majibu yake huenda yakawa ni ya papo kwa papo. So sawa, Yanaweza akawa ya papo kwa papo. Hatutaki kurefusha hii video tukatoa baadhi ya mifano ambayo ilisha kutokea, lakini nikusihi kwa wewe bado ambao hujasubscribe, hujalike, hujashare, lakini kama bado hujapata na vitabu vyetu, hakikisha unavipata hivi vitabu. Kipo kitabu kinachoelezea miujiza mikubwa ya Surati Yasini, lakini vipo vitabu vingi sana kwa ajili ya hawasi za Qur'ani, miti shamba, tarasimati na masuala mengine, hatia, na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji vitabu popote pale duniani, lakini swali, ushauri, maoni, unaweza ukapata vitabu zetu, unaweza ukavipata kwa ofa kimoja 10,000, lakini vitabu vingine utapata kwa 15,000, ambavyo vyote vinauzwa 20,000 na 30,000. Inshallah biiznillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.